Vifahamu vilabu vyenye mashabiki wengi zaidi duniani, na klabu nambari 1 inashikiliwa na klabu ya Real Madrid ya pale Hispania. Ina jumla ya mashabiki wapatao milioni 890. Mabingwa hao wa UEFA mara 15 wanashika nafasi ya kwanza kuwa na idadi ya mashabiki wapatao milioni 890, ambao idadi hiyo inapelekea klabu ya Real Madrid kuwa ndo klabu nambari 1 kwa idadi kubwa ya mashabiki uwanjani. Ukiachana na ubora wao uwanjani tu, lakini klabu ya Real Madrid imeshika chati kubwa ya kuwa na idadi kubwa ya mashabiki wengi uwanjani. Ukiachana na mabingwa hao, lakini acha nikupeleke kwa wanaume wa pale Uingereza, mashetani wa jiji. Yaani nawazungumzia Manchester United. Mashabiki wake wameonekana wakiwa na moyo mgumu, mfano wa chuma kilichochomekwa katika moto. Manchester United mashabiki wake wameonyesha mchango mkubwa kuisapoti timu yao. Licha ya matokeo mabovu walikuwa wanapitia klabu hiyo, lakini mashabiki wake hawakuacha kuisapoti klabu yao na kuipa nguvu kwamba ipo siku wanaweza kanyakua makwapa yao. Ukiachana na klabu ya Manchester United ya hapo Uingereza, lakini klabu inayoshika nafasi ya tatu ni klabu ya Catalunya Boys, naizungumzia klabu ya Barcelona ya pale Hispania ambayo imeshika nafasi ya tatu kuwa na idadi kubwa mashabiki wengi uwanjani, ambayo ina jumla ya mashabiki milioni 700. Klabu hiyo ya Barcelona ambayo ilijizolea maarufu mkubwa tangu kwa ujio wa Sir Ronaldinho ambaye yeye alionyesha mchango mkubwa kwenye soka la Hispania. Ujio wake unavuta mashabiki wengi kutoka mataifa mbalimbali mpaka kufanikisha klabu hiyo kuwa na mashabiki wengi. Na klabu nambari 4 inashikwa na klabu ya Chelsea, The Blues wa pale Stamford Bridge, yani wale vijana wapate darajani, wanashika nafasi ya 4 kwa kuwa na idadi kubwa mashabiki wengi duniani. Yaani ukivizungumzia vilabu 7 ambavyo vina idadi kubwa mashabiki wengi duniani, klabu ya Chelsea ina jumla ya mashabiki milioni 693. Yaani klabu ya Chelsea inashika nafasi ya 4 kwa kuwa na idadi kubwa mashabiki wengi wapatao milioni 693. Licha ya ubora wao, lakini huwezi kuacha kuitaja klabu ya Arsenal the Gunners ambayo kwa misimu ya hivi karibuni imeshika nafasi ya juu, ambayo kwenye msimamo huo yeye ameshika nafasi ya 5 kwa kuwa klabu ambayo inaongoza kuwa na idadi kubwa mashabiki wengi duniani. Klabu ya Arsenal the Gunners ina jumla ya mashabiki wapatao milioni 660 ambao hao wanakamilisha jopo ambao kwenye klabu ambazo zinazoongoza kuwa na mashabiki wengi duniani, na wao pia wamo ambao wana idadi ya mashabiki milioni 660. Ukiachana na klabu ya Arsenal the Gunners, tunaenda kwa mabingwa watetezi wa kombe la EPL, tunazungumzia Manchester City ambao wao wanashika nafasi ya 6 kwa kuwa klabu ambayo inayoshika idadi kubwa ya mashabiki wengi duniani. Klabu ya Manchester City ambayo katika msimu huu imeamka vibaya, yaani kwenye matokeo mabovu mfululizo, inashika nafasi ya 6 kwa kuwa klabu yenye mashabiki wengi duniani. Klabu ya Manchester City ina jumla ya mashabiki milioni 600 ambao waliojizolea katika misimu ya hivi karibuni. Ukiachilia mbali klabu ya Manchester City, lakini kuna klabu ambayo inaongoza ligi ya EPL kwa sasa, na nazungumzia klabu ya Liverpool ambao wao imejizolea idadi kubwa ya mashabiki wengi, yani inashika nafasi ya 7. Na kutufungia mjadala wetu ni klabu ipi inayoshika nafasi ya juu kwenye nafasi hizo 7. Liverpool ina mashabiki milioni 593, inashika nafasi ya 7 kwa kuwa miongoni mwa timu yenye mashabiki wengi duniani. Yani klabu ya Liverpool ambaye kwa sasa yeye ndo anaongoza ligi na yeye ndo anaongoza katika Champions League ya UEFA, yeye ameshika nafasi ya 7 kwa timu yenye mashabiki wengi duniani. Na kwenye mjadala huo ametufungia yeye kwa kinywa safi, klabu ya Liverpool ndo anaongoza kwa kuwa yeye ndo bingwa wa michuano wa UEFA tangu mwaka 2019, yeye amenyakua kombe hilo na mpaka sasa. Msomaji wako na mwandaji wako ni mimi Simon Chiboko, na hii ni Onematembo Stories ambayo tumekuwa kama ni familia nyumbani. Unaweza kutupata Instagram #Onematembo_update.